Sawa. Umependeza kwanza.
Shukran.
Ni maandalizi ya kuelekea kwenye usiku wa tuzo au tulikuwa tumejiandaa wiki moja kabla?
Obviously mimi nilishajiandaa wiki moja kabla baada ya kupata taarifa kwamba nimekuwa nominated kwenye tuzo za WISAC. So ikabidi nianze kujiandaa kwa sababu unajua moja kati ya kitu nakizingatia kupendeza pia sasa kwenye event kubwa kama hizi.
How does it feel? Umekuwa ni presenter ambaye naweza nikasema unawakilisha kanda ya kati, kuwa sehemu ya hizi tuzo for the first time, ulikuwa excited kiasi gani?
Yeah. Nilikuwa excited sana kwa sababu ni tuzo za kwanza za wanawake za WISAC ambazo zinafanyika na mimi nimekuwa wa kwanza. Nimetengeneza historia nyingine kwa sababu hata tuzo za kwanza za wanawake ambazo zilifanyika Tanzania za The Orange Awards nilikuwa pia peke yangu nikiwakilisha mikoa, umeelewa, lakini pia kanda ya kati kwa ujumla. Kwa hiyo nimekuwa very excited na naona the way ambavyo kazi zangu zinafika sio tu Dodoma kwa sababu sisi tunafanya kazi Dodoma, lakini kumbe zinafika Tanzania nzima. That's why nimekuwa miongoni mwa watu ambao nimekuwa nominated kwenye tuzo na category ya Outstanding Radio Presenter, ambayo kwenye hiyo category kuna watu mimi nilikuwa nawasikiliza niko shule, unajua zile wana miaka kama 12, 13 kwenye industry, lakini mimi nilikuwa nominated pia kwenye hiyo category. Maana yake ni kitu kikubwa sana kwangu, naona napiga hatua kadiri ya muda na siku ambavyo nazidi kwenda.
Hii inakwenda kuweka alama kiasi gani kwenye maisha yako, hususan kwenye career ambayo unaifanya, career ambayo unaipenda ya utangazaji?
Inaongeza CV. Unajua ukifika sehemu afu ukamwambia mimi nilikuwa nominated kwenye tuzo za kwanza za WISAC, anakuwa anajua nini ambacho nakifanya. Tunafanya vitu vizuri, tunakuwa recognized na watu, umeelewa? Lakini inapokuja kwenye tuzo, maana yake unakuwa recognized na watu wakubwa zaidi kuliko wale ambao, watu wengi kuliko wale watu ambao wanakuzunguka na watu ambao unafanya nao kazi kila siku. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu, kinaongeza CV, napita kifua mbele kwa watu kumwambia nilikuwa nominated hata kama sitashinda kwenye tuzo za WISAC, na ni tuzo za kwanza kufanyika Tanzania.
Umejiandaaje na matokeo? Kwa sababu hii ni kama ni final day, si ndio?
Yeah, sure.
Ambayo tunakwenda kupokea matokeo ya aina yoyote. Wewe kama mshiriki, wewe kama nominated, wewe kama mwakilishi wa kanda ya kati, tumejiandaaje na kupokea matokeo?
Yeah. Yeah. Matokeo yote ambayo yatakuwepo kwangu yatakuwa sawa, whether nitashinda ama sitashinda, lakini kuwa nominated kitanzania kwa ujumla it's a win, najua zile. Kwa hiyo mimi nitapokea matokeo yote. Kama nitashinda basi itakuwa bahati yangu, kama sitashinda itakuwa alhamdulillah, kwa sababu nitakuwa nimekaa kwenye position ya watu zaidi ya 100 wako ndani, waziri pia Mchengerwa yuko ndani, umenielewa? Sijui anaangalia anasema majina yangu anataja kwamba kumbe yule pia alikuwa kwenye kuwa nominated. Kwa hata kama nisiposhinda nitaacha jina, nitaacha alama, watu hawawezi kunisahau kiurahisi.
Nikutakie kila la heri.
Thank you.
Big time.
Thank you.